Yes, mambo vipi mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao, na wakati huu ambapo joto la usajili likipanda katika kila timu, na unaambiwa klabu ya Young Africans tayari wameshakwisha kunogesha dili lao na winga kutoka katika klabu ya Petro de Luanda ili kuona kama kuna uwezekano wa kumpata winga na mshambuliaji wa klabu hiyo Gilbert Miguel ambaye ni mara kadhaa sasa Young Africans wamehusishwa naye na wanashindwa kumnasa kutokana na kushindwa kuelewana mkwanja ambao wanauhitaji yeye na mkwanja ambao wanautoa klabu ya Young Africans ulikuwa haupatani ama hauendani. Kwa mara kadhaa Young Africans wamehusishwa kuhusika na mchezaji huyu, lakini kwa sasa naona dili linakwenda vizuri na tayari ameshakwisha kutuma salamu kwamba huenda atajiunga na klabu hiyo Young Africans katika majira haya ya baridi katika dirisha dogo. Kama tunavyojua Young Africans sasa ana kibarua cha kuhakikisha kwamba anatinga hatua ya robo fainali kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia ikumbukwe klabu ambayo anatoka mchezaji huyu Gilbert Miguel nao pia wapo katika hatua hiyo hiyo ya kufuzu hatua ya robo fainali kombe la mabingwa, ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo pia wao wapo kundi moja na Simba Sports Club ya Tanzania, na wamekwisha na tayari wapo kileleni katika grupu hilo wakijikusanyia alama 4, wakishinda mchezo mmoja na wakidraw mchezo mmoja na kujihakikishia kuwa vinara wa grupu hilo, ambapo grupu hilo Simba anavuta mkia akiwa amepoteza mechi moja, amecheza mechi moja. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba Gilbert Miguel ni mchezaji ambaye huenda atajiunga na klabu ya Young Africans, na maoni mengi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans ukija kuyatazama na tumefuatilia maoni mengi sana wanaamini kwamba wakimpata mchezaji huyo huenda ataongeza impact kubwa na atakuwa na ubora na uhai mkubwa sana katika klabu ya Young Africans, kitu ambacho watu wengi wanakihitaji kuona kwamba klabu hiyo inahitaji kupata wachezaji ambao wana kasi, watakuja kuendana na kasi ya Pacome Peredozo Zoa, kasi ya viungo wa klabu Young Africans, na tayari kwa taarifa tulizonazo za kuaminika kabisa kwamba kiungo mshambuliaji pia wa klabu ya Silver Striker huko Malawi Uchizi Vunga naye huenda atajiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tunaona kwamba klabu ya Young Africans itakuja kuwa ni klabu moja ambayo itakuwa na viungo washambuliaji na mawinga na washambuliaji wenyewe wana kasi sana. Kwa hiyo itakuja kuwa moja kati ya klabu kubwa yenye nguvu na yenye kupata matokeo hasa katika kila mechi ambazo wanakutana nazo. Si hivyo tu, licha ya kocha mwenyewe Pedro Gonçalves ana kiu ya kuendelea kuona anafanya vizuri katika klabu ya Young Africans. Kitu kikubwa alichokizungumza ni kwamba anajivunia kuwa na klabu ambayo ina wachezaji X Factor ambao akieleza kitu kinaingia moja kwa moja, wana utimamu wa akili, wana utimamu wa mwili, lakini pia wana uwezo wa kuadapt kila anachokiingiza katika klabu, katika timu.